Kuna mmoja hiyo nilikuwa naaga lakini na mimi naembea mbea. Kwa hiyo hakika ipo tunani mnafanya hivi hivi kama kawaida. Mtoto analia.
Jamani, mtoto wangu analia, anapiga picha hapa.
Mtoto analia. Babake ataongea, endelea kuongea na babake, ndio ulezi. Kwa hiyo hii ipo katika interview, baadaye tunaendelea na babake. Unaniambia unasikiaje leo?
Nafurahi sana. Furahi mambo. Unajua mtoto naye akionekani unaona kama uko jela. Unaona kama uko
Una muongeleaje mama wa watoto wako? Kweli watoto hawezi kuvumilia. Anakulea kwa wewe mwenyewe. Unajisikiaje kulelewa na Zari? Nakuona watu unapiga. Nimeona hapa maana ulikuwa umepiga piga picha akasema twende kwanza ndani ili ukajiweke sawa ndio uendelee na interview. Ni wacha we. Sina wa kugonga naye mimi. Ndio mahaba tuliyokuwa nayo. Niko na nimekwambia na baba Mama Chifa na Baba Chifa au mwite Mama Prince Milan pamoja na Baba Prince Milan. Hatari. Maana tunaweza tukasema Milan baada ya Milan ukosea. Tulikuwa tunaongea na Zari akawa mwanae amelia akainuka chukua mwana. Kama mama, unaongeleaje nafasi ya wewe kuwa mama kwa watoto? Na watoto wako na nafasi gani?
Yaani mtu mwenye hajawahi kusukuma mtoto hawezi kujua mtoto anauma vipi. Yaani kumba, yani mtoto ni aje. Ukimsikia mtoto analia, yani unasikia wewe mwenyewe ndani umekufa, ndio nalia nimetoka mara moja. Sasa hiyo kitu wazazi tu ndio wanaweza kuambia ikiwa mtoto wanajisikiaje.
Okay, tulikuwa tunaongelea kuhusu Uganda.